Wanaotengeneza reli katika eneo la kilomita 23 kata ya Pugu, Dar es Salaam wameiomba serikali kuwatatulia changamoto ya manyanyaso ambayo wanayapata kutoka kwa Wachina wanaowasimamia katika uboreshaji wa reli hiyo.
Hapa nipo katika eneo la kilomita 23 kata ya Pugu Station pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam, sehemu ambayo kunafanya kazi zaidi ya 50 wanafanya kazi ya kutengeneza reli, ambapo wameiomba serikali kuwatatulia changamoto ya manyanyaso wanayoyapata kutoka kwa Wachina wanaowasimamia katika uboreshaji wa reli hiyo. Wafanyakazi hao wanasema wanakumbana na changamoto ya kunyanyaswa na Wachina hao, ikiwa ni pamoja na kutokidhiwa mahitaji muhimu kama kupewa maji, lakini pia wamepewa mikataba feki.
Kwa jina naitwa Daniel Benson Gunza, ni mfanyakazi wa reli ambayo inashughulika na China kwa kampuni ya CCE. Tunatengeneza reli hii kutoka Pugu Station kuelekea Kingolwira. Changamoto za hapa ni nyingi. Changamoto za hapa, cha kwanza tuliahidiwa kwamba tutapewa huduma zote, tukategemea tutapata maji, tutapata huduma ya kwanza, lakini huduma ya kwanza hatujapata. Tulitegemea tutapata mkataba ambao ni original, lakini tumepewa mkataba feki, tukadai, tukawa hatusikilizwi. Serikali isimamie mradi huu, mradi mkubwa, iangalie utaratibu wa wafanyakazi wanaofanya huku, kwa sababu huduma hawapati, hawana chakula, hawana maji, mishahara hawalipi kwa wakati.
Mimi naitwa Nyangule Amani. Tuna kwanza tuna mikataba miwili feki, yote haiko sahihi, na ukihitaji naweza nikakupa ili uipitie kutokana na matatizo ya hapa. Kero za hapa kwanza hatuna nani watetezi.
Mimi naitwa Hussein Omari, ni mfanyakazi wa CC engineer ya Wachina wanaohusika na masuala ya reli. Kero zinapatikana hapa. Kero hapa yani ni unyanyasaji, wanatunyanyasa sana Wachina, mambo hayaendi, tukipiga kelele wanatukata masaa, yani nashindwa kuelewa.
Kufuatia malalamiko na changamoto ambazo wanazipata wafanyakazi hao, nimelazimika kumtafuta kaimu mkurugenzi wa miundombinu ya reli wa TRC Mhandisi Felix Nlalio, ambapo amekiri kupokea malalamiko hayo na kuwataka Wachina hao kufata sheria za nchi.
Jana nilimtuma huyo social officer na alikuja kweli akahakikisha kwamba hawapewi maji, lakini tumetoa very stern warning kwa huyo mkandarasi Mchina, ikiwemo kuandaa taratibu zote za ajira na kuwapatia maji na mambo ya first aid na vingine kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo tunalia kwa karibu sana. Hao watu wanatakiwa wafuate sheria na taratibu za nchi, na hao wenyewe wanaonyanyaswa kila wanapopata tatizo kama hilo wanatakiwa wasilalamike pembeni, tupate hizo malalamiko officially, na watu wetu wako wanapita huko kila siku. Zaidi ya hapo, huyo mkandarasi Mchina analazimishwa kwenye mkataba wake kuajiri watu wenye kuangalia usalama wa afya kazini, umeelewa bwana, wataalamu wa social, wataalamu wa security na wataalamu wa mambo ya environment ili kuhakikisha mazingira yetu yako sawa.
Aidha, sikuishia hapo, nimezungumza na Catherine Mroso ambaye ni mtaalamu wa masuala ya kijamii, ambapo amesema malalamiko ya wafanyakazi hao wameshaanza kuyafanyia kazi.
Sisi kama project kuna system maalum ya kupokea malalamiko na kuyajibu. Kwa hiyo na malalamiko yale tumeshaanza kuyafanyia kazi, labda kwa kusaidia tu hata labda na wananchi ambao wanasikiliza wengine, ili waweze kujua wakitaka kusema kero zao ya. Lakini kwa ambacho unasema ulikutana nacho kimeshafanyiwa kazi kwa asilimia kadhaa, na bado ile system ambayo inapokea grievance bado inaendelea kushughulikiwa kuwasiliana na mkandarasi, na kama ambavyo nimekwambia, kila malalamiko yanafika, nini kuna ngazi kwamba yaanzie nani, nani yapeleke wapi, nani atekeleze kitu gani. Kwa bado yanaendelea kufanyiwa kazi na vingine vimeshafanyiwa kazi kabisa, kama vile kupeleka ambulance, first aid, first aid, tayari leo vyote viko sawa. Lakini nchi nyingine bado ni kwa mfano kama malipo na nini, bado tunaendelea kucheki mikataba na tunaendelea kureview kila document ya mkandarasi.
Hata hivyo, wafanyakazi hao wametakiwa kutoa taarifa kwa wakati pindi wanapokumbana na changamoto katika shughuli zao. Mimi ni Musa Khalidi, Dar es Salaam.